Saizi tena. Halo. Oh. Poa, habari yako? Nipo nyumbani. Eh, nipo tu. Vipi? Ehe, habari gani tena hiyo? Mwai kampa mtu mimba? Mimba hii mimba au ni mimba gani? Kampa nani hiyo mimba? Wewe nikwambia hizo taarifa. Kwani wewe unajua kuhusu ndugu yetu? He? He. Emu aache masiala. Mwai hazalishi. Yaani kifupi hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Na daktari hilo jambo alilithibitisha. Kwanza mwanamke mwenyewe nani alompa hiyo mimba? Shakila. Huyo mdada ambaye yaani hata kama mdogo wangu angekuwa anazalisha, wala hata nisingekubaliana naye. Hawezi kwanza kumpa mimba. Yaani hana. Ili swala nitalifanyia uchunguzi. Labda nisikilize. Kama unavyojua tulienda kwa daktari na akasema Mwai hana uwezo wa kumzalisha mtu. Sasa hiyo mimba kampaje, yani kampea vipi yani? Kwenye chakula? Haiwezekani. Sasa mdogo wangu hapa inabidi tufanye kitu kimoja. Mimi nitachunguza kuhusu hili jambo. Hatuwezi si kuletewa mambo ambayo hayaeleweki.
Siri inaumiza, siri inatutafuna.
Mdogo wangu
Mhm.
nikajua utachelewa. Fadhali sana umekuja.
Nimetoka huko hai hai.
Za huko lakini
Salama za hapa.
nzuri. Yaani hapa unajua mimi nakuamini sana, ndio maana nimekuita. Bwana, na shida moja, sijui nielezeje, ila naomba unielewe tu.
Mhm.
Hili jambo linahitaji siri na umakini sana, na nakuamini hili jambo dogo kwako.
Ah, yani kuhusu hilo ondoa shaka.
Ndio maana nakupenda.
Mhm.
Sasa kuna taarifa nimezipata kwamba mdogo wangu Mwai kuna mtu kambebesha mimba. Mtu mwenyewe nani?
Mwai. Mhm.
Shakila.
Shakila.
Ndio, mbona umeshtuka?
Mhm. Mwai na Shakila. Mhm.
Hapo hapo ndio maana mimi nikapata wasiwasi.
Shakila na Mwai. Mm.
Mimi mdogo wangu namjua sana, ndugu yetu kifupi, ila ndio hivyo, ila nahitaji msaada wako mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji msaada wako,
Mhm. Nakusikiliza, msaada gani?
yaani mpaka mimi nimekutafuta wewe na imani unaweza kunisaidia. Nahitaji unisaidie kuchunguza kuhusu jambo la Mwai, kwamba ni kweli Shakila ana mimba ya Mwai? Mimba ya Shakila ni ya Mwai ndugu yetu?
Aha. Mwai na Shakila.
E, na je, Shakila kweli ni kwanza Shakila ni mjamzito kweli?
Mm.
Okay, tuachane na hayo, ila kinachojulikana ni ana mimba. Kwa hiyo sasa nisaidie dada yako.
Sasa dada yangu, kuhusu Shakila hayupo.
Hayupo?
Ndio, mimi aliniaga akaniambia anaenda kijijini. Alafu na kuhusu mimba sina uhakika, nilisikia hilo swala lakini uhakika sina. Lakini usijali, usijali, nitalichunguza kwa umakini sana. Na kuhusu siri niachie mimi, nitatunza, sitokuangusha hata kidogo. Ila sasa si unajua nitakuwa napoteza muda, umakini, yani kwa
Mambo ya sapampa
at least unifikirie.
sapampa, kuhusu hilo usijali, yaani mambo madogo sana kwangu. Si unajua mimi dada yako sina baya, nikipiga vitu zangu mbili tatu nini, hela za kutosha, si ndio?
Tajiri.
Takupa, ila tu naomba unifanyie kazi, usimwambie mtu yoyote.
Siri ni yangu na wewe.
Imeisha. Kuhusu mambo ni madogo sana hela, na kwa sababu yule ndugu yangu mimi.
Siri inaumiza, siri inatutafuna. Siri yo siri ya nyumba, siri za familia zinatumiza, ila kutoa ndio hatuwezi.
Wait, afadhali nimekuona. Maana nimekutafuta huko, mimi sijakupata hapo.
Na.
Bahati nzuri unakuona tu ukapita hapa nikasema ngoja niende kwa Witi hapo. Maana nina jambo zito. Ila naomba unisaidie.
Yaani hapa umeniwahi, maana nilikuwa na haraka sana, nilikuwa na haraka hivi. Kwa kuwa umeniita, niambie nakusikiliza.
Kwa mwenzio na changamoto kubwa kubwa kubwa.
Changamoto gani?
Huyo rafiki yako na Shakila.
Shakila.
Sasa huyo Shakila, maana napata taarifa tofauti tofauti juu ya ujauzito wake.
Kwa hiyo kakaangu ulikuwa unataka nikusaidiaje?
Mimi ambacho nataka unisaidie, nataka wewe ufuatilie hili jambo vizuri, nijue ule ujauzito ni wa Comrade au ni wa Mwai. Kwa sababu kuna mkanganyiko.
Okay, kuhusu hilo mimi hakuna shida, lakini kama unavyoelewa money talk.
Sasa hilo mbona hilo limeisha? Hilo limeisha. Mimi nakuamini, ndio maana nikakufuata moja kwa moja. Najua wewe nikikupa hii kazi utaiweza. Kwa hiyo nataka tu niletee majibu. Bwana, hii mimba ni ya Comrade au ni ya Mwai? Hata au kama hana mimba na penyewe tufanyeje tujue. Kuliko kuwa tunakaa na vitu ambavyo vinatuchanganya hadi sasa hivi. Mimba ni ya Mwai.
Kama ndio hivyo hakuna shida, lakini sasa Shakila ameondoka.
Kaondoka?
Ndio.
Kaenda wapi tena?
Shakila kafunga safari, mimi kaniaga kaenda kijijini.
Tena? Mbona nichanganya wapi tena? Kijiji gani tena kaenda Shakila?
Sijui, ila usijali. Mimi nitafuatilia. Kikubwa tu kama nilivyokuambia, zingatia maokoto. Kuhusu hilo usijali. Nitafuatilia kila kitu.
Kaondoka? Basi sawa, wewe endelea kupambana.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa. Baadaye.
Kwa heri.
Haya.
Zinatumiza ila kutoa ndio hatuwezi. Siri, siri, siri ya nyumba. Siri zinatumiza, siri zinatugawa, siri zinatua ila kutoa hatuwezi.
Asante comrade. Hapa hii kazi ulionipa ile siku, kusema kweli nimeipambania kweli. Na majibu tofauti tofauti ambayo yanaumiza na mengine yanafurahisha. Ila asilimia kubwa mengi yanaumiza.
Gani tena hizo?
Ile kazi bwana, nimekutana na yule Witi rafiki yake na yule shemeji. Ila akaniambia vitu vingi sana.
Vitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Vitu gani hivi? Yaani vitu gani tena?
Usipaniki. Wewe tulia, mimi nitaelezea. Bwana akaniambia shemeji kaondoka, yupo kijijini.
Kaondoka?
Ndio, kaondoka kaenda kijijini. Na kinachonisikitisha zaidi, umepambana, umetumia gharama kubwa juu ya ile dawa, na sidhani kama inaweza kufanya kazi, na kwa sababu mtu ambaye tunamlenga ndo kaondoka kaenda kijijini. Na kingine, je, utaitwa baba? Japo mimi kwa akili yangu bado hilo jambo la wewe kumpa ujauzito halijaniingia akilini na bado sina imani 100% ila
Ila tu mimi naamini ile mimba atakuwa ametoa Maila. Hata kama ameondoka.
Ndugu yangu, hivi una akili timamu kweli?
Sikia blaza, sikia. Yaani kuna vitu uamini nyie sio chanzo cha mimi kuhangaika kama hivi. Leo hii unaniambia kaondoka. Sasa anaondokaje?
Sasa
Inakuwaje yani? Yaani akili haiwezi kafikiria.
shida sio kublame, tujue tunafanya nini sasa hivi.
Utafanya nini mtu yupo wapi sasa?
Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo tunabaki kulialia hapa?
Nisikilize. Mimi namtafuta Maila. Pata Maila sasa hivi. Haiwezekani vitu kama hivi. Ndio mambo gani sasa? Kutiana uchizi. Mimi nachanganyikiwa siku zote. Mimi nachanganyikiwa siku zote blaza. Unaniona tu. Alafu leo unakuja kuniambia kama kaenda kijijini. Mimba inakuwaje huko kijijini? Alipata matatizo, hakuna hospitali. Maduka kule hakuna. Nipishe.
Basi nenda. Wewe kashachizika eh?
Mapenzi yanamuendesha ndugu yangu, sijui ana akili gani, namwambia mimba sio yake, yani haelewi. Anachanganya huyu jamaa huyu. Sasa mimi basi ngoja atajua mwenyewe bwana, mimi nishachoka.
Siri inaumiza, siri inatutafuna.
Nampa.
Siri yo siri ya nyumba, siri za familia zinatumiza, ila kutoa ndio hatuwezi.
Yaani hapa hizo hela zikija tu, hii project hii lazima niimalize. Na inahitaji wafanyakazi 6. Karibu. Ah, mme wangu huyo jamani. Haya mme wangu za huko.
Salama isi.
Mbona poa poa? Vipi hizo hela ina maana ziko benki au? Hapo nilikuwa nimeshaandaa project unajua. Inagharimu kama 500,000 hivi. Tajiri na wafanyakazi wengine.
Ah, ninahisi kuchanganyikiwa isi.
Changanyikiwa?
Eh, nahisi kuchanganyikiwa kwa sababu mimi natafuta pesa.
Nini shida?
Hizo pesa nazitafuta katika njia tofauti tofauti. Kumbuka siku ile nikuahidi kwamba Jumatano nitakuja na pesa.
Ndio, na Jumatano si ndio leo?
Lakini kiukweli mpenzi wangu, masharti niliyopewa na masharti niliyokuambia ni tofauti. Nakumbuka nikwambia kwamba nahitaji nimtoe mamangu kafara. Lakini kafara yenyewe ilikuwa sio ndivyo sivyo, nilikuwa nataka nikutoe kafara.
Mimi?
Yeah, hiyo utanisamehe mpenzi wangu kwa sababu nipo katika harakati za kutafuta pesa, mimi nazitaka pesa.
Kivipi? Hata kama nikutafuta pesa mimi ndio unitoe mimi kafara? Hapana, haiwezekani.
Sina jinsi. Na ni masharti ya mganga na nikiyakosea nitaenda ndivyo sivyo.
Kivipi yani? Kwa nini hukuniambia lakini tokea mapema? Ungeniambia tu tokea mapema mimi ningekubali, tungeishi hivi hivi tu, tulikuwa tunaishi vizuri tu kwa amani na umaskini wetu.
Kwa hiyo utanisamehe. Maana hata mganga mwenyewe kaniambia nikuue kwa mikono yangu yote miwili. Kwa hiyo nikienda ndivyo sivyo, nitakuwa nimekosea masharti.
Kwa nini lakini? Kwa nini? Ni bora hizo watu tungeziacha tu.
Kwa hiyo utanisamehe.
Tungeishi tu kwenye umaskini. Kwa nini lakini? Hapana.
Vipi mbona kimbia kimbia eh?
Amekufa.
Nani kafariki?
Amekufa.
Sikiliza.
Amekufa.
Nani? Nani kafariki tena?
Maila.
Siri inaumiza, siri inatutafuna, siri.
Ha, ha, ha. Unakosea tena masharti.
Tulikwambia usionekane na mtu yoyote yule. Kwa nini umefanya hivyo?
Mganga, nimeshafanya kila kitu ulichoniambia mganga.
Tatizo ni moja tu, kuna binti amekuona.
Lakini mganga, simeshamaliza masharti yako uliniambia.
Au kuwa makini mpaka unaonekana.
Mganga nisaidie kwa hilo, lakini masharti umeniambia nimtoe uhai yule binti mpenzi wangu, nimeshatoa, nimemaliza. Sasa maswala tena binti amejitokeza.
Sina cha kukusaidia. Hapo umevunja masharti ya mizimu yote.
Mganga, naomba unisaidie kwa hilo, naomba unisaidie, sina jinsi. Na mimi natafuta pesa, natafuta.
Mizimu imekasirika, lazima ufe. Na hili ndio jua lako la mwisho, ukilala hutoliona tena jua.
Mganga nisaidie mganga.
Inaumiza, sina tutafuna.